Ndugu zangu, kama nilivyokwisha kusema, sisi tumekuja kunadi sera za Chama cha Mapinduzi. Tumekuja kunadi ilani inayotekelezeka ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tumekuja kuwanadi wagombea wetu. Tumekuja kumnadi kijana wenu, kaka yetu kipenzi, mtoto wenu, si mwingine ni ndugu yetu Katambi. Kijana huyu mlianza kumwamini toka 2020. 2020, asanteni hamasa. 2020 mulimwamini ndugu yetu Patrobas Katambi. Ni kijana mdogo kwa umri, lakini mambo yake ni mazito. Muliona kazi aliyoifanya Shinyanga mjini pamoja na majukumu aliyopewa na Mheshimiwa Rais. Hiyo ilikuwa ni zawadi kwa wanashinyanga na wanashinyanga mjini. Kijana huyu mtu wa watu, kijana mwema, hajawahi kuwasahau kwenye jimbo hili. Amekuwa na nyinyi katika machozi, amelia na nyinyi, lakini katika furaha Katambi amefurahi na nyinyi. Leo tumerudi tena kuomba dhamana yenu.
Lakini tunahakikisha elimu bila malipo, ambayo ni hakuna malipo kwa mzazi kumpunguzia na kumletea nafuu, lakini serikali inalipia zaidi ya shilingi bilioni 27 kila mwezi kuhakikisha watoto wako wanasoma. Nani ambaye amepeleka mtoto wake akafukuzwa shule ya msingi? Nyosha mkono juu. Awe mtoto wa Chadema atasoma, awe mtoto wa mzazi ambaye yuko ACT atasoma, awe mtoto wa yeyote yule atasoma. Pigeni makofi Chama cha Mapinduzi. Hiyo ni sekta ya elimu kwa kifupi, na nitaeleza kwenye mikutano mingine. Kwenye sekta nyingine ni ya afya. Wakati tunaingia madarakani hapa, hospitali yetu ya Mwawaza ulikuwa msingi. Uongo kweli? Nyinyi wote mashahidi, Ndala na Masekelo mnajua. Tukatafuta fedha kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wenu Katambi pamoja na madiwani. Tumepata fedha zaidi ya shilingi bilioni 7.5. Tumejenga, leo Mwawaza inafanya kazi, mnapata fedha ambayo umejenga vibanda karibu, tunatibiwa hapo. Una ugonjwa ambao ulitaka kwenda Muhimbili kwa kutumia gharama nyingi za nauli na hela ya chakula, gharama za kumlipia anayemwangalia mgonjwa, gharama za matibabu, unaenda mbali kwenye mikoa ya watu. Leo unatibiwa Mwawaza. Una haja ya kwenda Bugando, una haja ya kwenda hospitali nyingine yoyote, ukienda ni uwezo wako au ni hamu, lakini matibabu yote yanafanyika hapa Mwawaza. Makofi mengi kwako wewe mwenyewe pia. Ndiyo kazi ambayo mmetutuma tuifanye. Udiwani sio lele mama, ubunge sio lele mama, na urais sio lele mama. Sio kazi za kujaribu. Kama mnajaribu ni bahati nasibu, wapelekeni wakacheze kule kubeti, lakini sio kazi ya ubunge.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.